Umekuwa ukihangaika kupata wateja, kama umekuwa ukihangaika kupata mauzo ya kutosha kwenye biashara yako, naomba leo unisikilize kwa makini sana. Leo nimepokea feedback kutoka kwa Mr. Amani ambaye yeye alinitafuta miezi 3 iliyopita na kujitambulisha kwamba anauza saa makumbusho Dar es Salaam. Sasa alikuwa na tatizo kama ambalo unapitia wewe la kuto kupata wateja na kuto kupata mauzo ya kutosha. Sasa tukasikiliza story yake, alafu niweze kukuelezea ni jinsi gani nimeweza kumsaidia na mpaka leo ameweza kunirudishia feedback kwamba njia aliyoitumia imeweza kumletea matokeo. Mr. Amani aliweza kunitafuta akanambia yeye kama nilivyoelezea hapo mwanzo anauza saa za mkononi, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mwanzo alikuwa anapata wateja, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda alianza kupata wateja wachache na mauzo yake yalikuwa yanashuka siku hadi siku. Sasa nikataka kufahamu ni kwa nini mauzo yake yalikuwa yanashuka siku hadi siku. Nikamuuliza ni njia gani alikuwa anazitumia kufanya matangazo. Nikamuuliza ni wapi, platform gani alikuwa anazitumia kufanya matangazo, lakini alikuwa anatengenezaje matangazo yake ili kuweza kuwafikia wateja, kuweza kuwafikia wale ambao alikuwa anawatangazia. Akanambia kwamba yeye matangazo yake aliyokuwa anatangaza ni kwamba alikuwa anapiga picha za saa, alafu akimaliza kupiga picha za saa anaziposti na kuandika we are open, au anaziposti na kuandika karibuni tunauza saa kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo mpaka hapo nikawa nimekwisha kugundua kosa tayari ambalo alikuwa analifanya Mr. Amani. Kosa la kwanza ambalo alikuwa analifanya Mr. Amani na nikamwambia alirekebishe ni kwamba nikamwambia kwamba nataka nikushauri mambo kadhaa. Sio kwa sababu eti wewe unauza ndio wateja watakuja kununua. Unatakiwa ulifahamu hilo kwanza. Sio kwa sababu unauza ndio eti itafanya sababu ya wateja waje kununua. Hapana. Lakini jambo la pili nililokuja kuligundua ni kwamba yeye alikuwa akiposti saa, alikuwa akanambia kwamba either anaweza akaandika bei au asiandike bei. Yani akaposti alafu akaandika we are open, au akaposti akaandika karibuni tunauza saa kwa bei nafuu sana. Nikamwambia jambo unalotakiwa ulifahamu ni kwamba unatakiwa uonyeshe kitu cha pekee, unatakiwa uonyeshe kitu cha ziada ambacho kitamfanya mteja aweze kuacha kwenda kununua sehemu nyingine na aje kununua kwako. Nikamwambia wateja hawanunui tu bidhaa, wateja hawanunui tu kile kinachokiuza, bali mteja anapokuwa amekuja kununua anakuwa na sababu kadhaa ambazo zinamfanya aje kununua kile kitu unachokiuza. Na sababu ambazo nilimwambia, nikamwambia nitakwambia sababu mbili tu ambazo zinawafanya wateja waje kununua. Sababu ya kwanza ni kutatua tatizo ambalo analipitia mteja. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu anataka kununua hisia, hisia za furaha, hisia za kujiona yuko kwenye hadhi fulani, hisia za kujiona kwamba yeye ni mtu wa aina fulani. Nikamwambia kwa hiyo mteja anapokuja kununua atakuwa amebase kwenye hivyo vitu viwili. Nikamwambia sasa kuanzia leo inabidi uanze kubadilisha namna ya kuandika matangazo yako. Nikamwambia njia ya kwanza ambayo unatakiwa uitumie ni njia ya kuuza kwa kutumia story, na ndio maana wazungu wanasema kwamba story sell fact tell. Usiishie tu kumwambia kwamba mteja saa zetu ni nzuri zinadumu kwa muda mrefu. No, mtengenezee story ambayo itamfanya aache kwenda kununua sehemu nyingine na akukumbuke wewe. Yani siku akitaka kununua saa, mtu wa kwanza kumuwaza uwe ni wewe. Kwa sababu gani? Wateja wanapokuwa wanapitia kwenye peji zetu wanakuwa wanaona vile tunavyoviuza, wana screenshot na kuviweka kwenye simu zao. Hata wewe ni shahidi, kuna vitu mpaka leo umeviscreenshot na haujavinunua. Kwa sababu gani? Unasubiri siku ukipata hela utakwenda kununua. Sasa unaweza ukawa umescreenshot sehemu nyingi, lakini yule mtu ambaye uliona anatangaza kwa utofauti ndio atakuwa mteja wa kwanza, ndio atakuwa mtu wa kwanza kumkumbuka na utakwenda kununua kwake. Nikamwambia kwa hiyo njia ambayo unatakiwa kuitengeneza, uhakikishe unatengeneza story kwenye kile kitu unachokiuza, na story yako, na ndani ya hiyo story kuwe na vitu kadhaa. Moja, utengeneze tatizo kwenye hiyo story ambayo unataka kumsimulia mteja, lakini pili, tatizo la hilo suluhisho liwe ni kile kitu ambacho unakiuza wewe. Yani kishatengeneza story ambayo ina tatizo, suluhisho lake ni kile kitu ambacho unakiuza wewe. Lakini kwenye hiyo hiyo story kuwe na hisia ambazo zitamfanya mteja aidha ajisikie vibaya, alafu kitakachomfanya arudi kujisikia vizuri iwe ni kile kitu unachotaka kukiuza. Nikamwambia kwa mfano, wewe si unauza saa, sasa tutengeneze story ambayo itamfanya mtu aone kuna tatizo, baada ya tatizo ajisikie vibaya, alafu kitakachomfanya atatue lile tatizo kiwe ni kile kitu unachokiuza, lakini kitakachomrudisha kwenye hisia nzuri kiwe ni kile kitu unachokiuza. Kwa hiyo tukatengeneza story, nikamwambia kwa mfano amekuja mteja kununua dukani, unamwambia hivi, utajisikiaje siku moja umealikwa na Mheshimiwa Rais kwenye mkutano alafu ukachelewa, na baada ya kuchelewa ule muda ambao ulipewa uongee na Mheshimiwa Rais ukakuta umeshapita na kikao kinakaribia kuisha, unafikiri utajisikiaje? Na kilichokufanya uchelewe ni saa yako ambayo ilipoteza majira ikakufanya uchelewe, unafikiri utajisikiaje? Baada ya kumwambia hivyo, unamwambia sasa, ili usiweze kuchelewa au ili tatizo kama hilo lisiweze kukukuta, sisi tumekuandalia saa ambazo zitakusaidia kuweza kutunza muda, ili hata ikitokea umealikwa na Mheshimiwa Rais au kwenye kikao chochote kile, itakufanya uweze kutunza muda, itakufanya uweze kukumbuka muda ambao unatakiwa ufike kwenye kile kikao unachotakiwa kwenda. Unafikiri wewe kama ni mteja utaacha kununua kwa Mr. Amani? Kwa hiyo taratibu akaanza kupractice hiyo njia ya story, akaanza kuuza kwa kutumia story, lakini pia kwa kutumia hisia. Nikamwambia kwamba hata unapokuwa unauza, waoneshe wale wateja wako kwamba saa unazoziuza wewe ni za watu wa hadhi fulani, ili mtu aweze kujisikia vizuri, aweze kujisikia ni mtu wa hadhi fulani. Hii itakuwa ni njia bora sana ya kuuza hiki kitu unachokiuza. Kwa taratibu akaanza kupractice mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sasa hivi imefika miezi mitatu, amenipigia simu leo, ameniambia anashukuru sana, hiyo njia imeweza kumsaidia na sasa hivi anasherekea mauzo yake na anafurahi kwa sababu njia ya storytelling na hiyo njia ya kuweka hisia kwenye kile kitu anachokiuza imeweza kumsaidia. Kwa hiyo hata wewe leo nadhani utakuwa umejifunza kitu fulani kwenye hicho kitu unachokiuza. Angalia mimi nauza kitu gani ambacho kinaweza kikanisaidia nikaweza kutengeneza story, lakini kwenye story nikaweza, kwenye hiyo story yangu nikaweka tatizo, nikatatua tatizo, nikaweka maumivu na maumivu ya kihisia, alafu kile kitu unachokiuza kikaenda kutatua hayo maumivu ya kihisia. Kwa hiyo angalia wewe unauza nini ambacho unaweza ukatengeneza story na kwenye hiyo story ikamfanya mtu aweze kununua. Kumbuka wateja huwa wanakumbuka sana story. Yaani hata wewe leo kuna story uliwahi kusimuliwa mpaka leo bado iko kichwani. Kwa sababu gani? Story huwa haisahauliki. Kwa hiyo ndio maana hata wazungu wakasema kwamba fact tell, lakini story ina sell. Kwa hiyo hata wewe kwenye unachokiuza, angalia ninawezaje nikaweka story ili niweze kuwapata watu wengi zaidi. Kwa hiyo basi, unapotaka kwenda kuuza, unatakiwa ufahamu ya kwamba sio kwa sababu eti ninauza ndio sababu wateja watakuja kununua. No, wateja hawaji kununua kwa sababu tunauza, bali wateja wanakuja kununua kwa sababu wana tatizo wanalotaka kulitatua, lakini pia wanakuja kununua kwa sababu wana hisia ambazo wanataka kuhisi, lakini wateja wanataka kununua kwa sababu kuna kitu wanataka kumiliki. Najua kufikia mpaka hapo utakuwa umejifunza kwenye hiki ambacho nimekipata kwenye hii feedback ya Mr. Amani ambayo nimeweza kuipata. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Najua mpaka hapo utakuwa umejifunza.